Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Jamal Kassim Ali amewataka wananchi kuzitambua fursa zilizopo nchini na kuzichangamkia ili kujiwezesha katika mipango pamoja na miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Akizungumza katika siku ya maadhimisho ya kuondoa umaskini duniani katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar, amesema Zanzibar imezungukwa na fursa nyingi ikiwemo bahari, kilimo na vivutio vya utalii, hivyo ni vyema wananchi kuzitumia fursa ipasavyo katika kujikwamua na umaskini.
Katika dira yetu serikali katika kipindi cha miaka 5 hii, Mheshimiwa Rais mara zote alikuwa anasisitiza juu ya kuona namna gani tunatumia fursa ambazo zimetuzunguka, ikiwemo fursa kubwa ambayo imetuzunguka. Nchi yetu ni ya visiwa, sote tunajua kila kona ya nchi yetu tumezungukwa na bahari. Bahari ina utajiri mkubwa sana. Tumejaliwa samaki baharini, tumejaliwa mafuta na gesi baharini, lakini tumejaliwa fukwe nzuri ambazo kwa kiasi kikubwa zinavutia watu kuja kutalii mazingira ambayo tuliokuwa nayo. Sambamba na hayo, tuna ardhi nzuri sana ya kilimo, lakini hulka yetu, ustaarabu wetu ni kivutio kwa watu wengi duniani. Kwa hiyo ukiangalia fursa mbalimbali ambazo zimetuzunguka, naamini tukijipanga vyema kwa fursa hizi zilizotuzunguka na tukaziwekea mikakati ambayo itasaidia katika kuzifikia na kuziendeleza fursa hizi, basi naamini kwa juhudi hizo itakuwa tumepambana kwa kiasi kikubwa sana na umaskini. Lakini ukisoma takwimu hizi zinaonyesha tumepiga hatua nzuri sana katika mapambano dhidi ya umaskini. Ukiangalia ripoti ya mwaka 2014 15 na 2019 na 20 utaona kiwango takriban 5% tumeshuka kwa umaskini ule wa juu kabisa.
Aidha, waziri amesema kuwa wakati umefika sasa kwa wananchi kuzitumia rasilimali zilizopo katika kupambana na hali ya umaskini ndani ya maeneo yao.
Wito wangu nini baada ya kuzungumza haya? Ni kuombeni sasa, lazima tutambue kwamba tuna fursa hizi, na mimi nishajiishe zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa mtizamo wa haraka haraka tu, huenda sisi wenyewe hatuzioni zile fursa umuhimu wake. Wakatoka watu wa mbali wakaziona zile fursa, wakasema hapa kuna fursa. Kuna msemo wa Waswahili wanasema, penye miti hapana wajenzi. Sasa na mimi sitaki msemo huu utuangukie sisi. Miti tunayo na twendeni tukajenge. Sasa kwa semina hii, naamini sote tumetoka katika pembe mbalimbali. Kuna watu wametoka kwenye maeneo ya uvuvi, kuna watu wametoka kwenye maeneo ya kilimo, lakini kuna watu pia wamepata fursa ya kufanya ujasiriamali wao mzuri. Kwa hiyo nikuombeni, sisi kama serikali, mmemsikia Rais, na karibuni tulipata fedha za IMF, tumetenga kupitia fedha zile takriban bilioni 46 shilingi za Kitanzania kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wa nchi yetu. Ni imani yetu sasa, nilisema huko fursa ziko maeneo mengi, tutazichangamkia hizo fursa. Serikali inayotengeneza mipango madhubuti ya kuhakikisha sasa fedha hizi zinafika kwenu walengwa, ili kujiwezesha katika mipango na miradi mbalimbali ambayo nyewe wenyewe mmeiona ina tija, mnaweza kuifanya kwa ufanisi. Serikali kupatieni fedha ili mfanye, muendeleze, mpate vipato ambavyo vitakusaidieni nyinyi, lakini mwisho wa siku Vitasaidia uchumi wa taifa letu.
Kamishna wa Idara ya Mipango ya Kitaifa, Maendeleo ya Kisekta na Kupunguza Umaskini Zanzibar, Siti Ali Abasi, amesema lengo kuu la serikali ni kuwanyanyua wajasiriamali ili kupunguza umaskini nchini kwa kuwapatia elimu na kuwawezesha kiuchumi. Hivyo amewataka wananchi kutoa mashirikiano katika serikali ili kujipatia maendeleo.
Lengo kuu ni kukutana na hawa wajasiriamali, na hawa wajasiriamali lengo na madhumuni ni kuweza kwanza, kwa sababu tumeona kuwa baadhi yao wengi wao wanakuwa hawaelewi wapi waende kukopa, na wengine wanadhania labda mikopo hii ya serikali kupitia uwezeshaji ina riba, sasa wanakuwa wanashindwa kuenda. Kwa hiyo tumeona tuwaite ili wapewe haya mafunzo, waelewe kuwa serikali ina lengo gani. Lengo la serikali kuu ni kuhakikisha kuwa hawa wajasiriamali basi wanatoka katika eneo la chini wanaingia katika eneo la kati. Kwa hivyo kama uchumi tumeingia sasa hivi katika uchumi wa kati, maanake na wao waingie kwenye uchumi wa kati. Sasa ili waingie uchumi wa kati, maanake serikali lazima iweke mikakati. Na mikakati yake ni hiyo, kuweza kuweka zile fursa au mwanya za maeneo tofauti kuweza wao kujigomboa kwa kupitia kule kwenye mikopo. Ndio maana tukawa katika hawa watu waliokuja leo wawezeshaji, tumetafuta mwezeshaji kupitia mikopo, idara ile ya uwezeshaji. Lengo na madhumuni kupewa zile mbinu, vipi mtu aingie na anatakiwa ina sifa gani ili aweze kupewa huo mkopo. Lakini kuna masuala ya TASAF. TASAF ni kusaidia wale zile kaya maskini. Mtu gani ambaye anastahiki awe na sifa gani ili aingie katika kaya masikini na yeye aweze kupata chochote. Lakini kuna mfuko huu wa pensheni jamii, wale wazee ambao wamefika miaka 70, nao wale ili ufike ili upewe hiyo fedha unatakiwa ufike katika kitu gani, miaka mingapi? Maana time nyingine mtu akifika miaka 50 anakuambia mimi tayari kwa mtu mzima, anataka ile fedha, lakini ile fedha inatolewa kwa mujibu wa ile age ambayo imewekwa kule. Kwa hivyo tufahamu tu kuwa kikao hicho au maadhimisho haya lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa watu wote, hakuna mtu ambaye ataachwa nyuma katika maendeleo, kupata maendeleo. Na ndio maana ukiangalia hapa unaona wamekuja watu wenye ulemavu wa uoni, watu wenye ulemavu wa kusikia, watu wenye ulemavu wa albino, watu wenye ulemavu wa viungo. Tumekushanya watu tofauti, ikiwa lengo na madhumuni kuona kuwa hawa wote mazali ni wajasiriamali, basi hatutaki kuacha nyuma.
Akiwasilisha mada ya mipango ya serikali katika kupambana na umaskini, Mohamed Mzee Mrisho amesema Zanzibar imefika katika kiwango cha nchi za uchumi wa kati kwa wastani wa pato la mtu mmoja mmoja.
Mpango huu wa muda wa kati umejikita zaidi katika kuyafikia yale malengo ambayo kwamba serikali yetu kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuweza kuijenga Zanzibar kwa kuangalia zaidi uchumi wa buluu. Kama tunavyojua, Zanzibar iko katika ni nchi za visiwa, imezungukwa na bahari na maji ambayo kwamba ina rasilimali nyingi ambazo kwamba tukizitumia inavyostahili, kama mgeni rasmi alivyoelezea, hizi zitatutoa katika umaskini uliokithiri na kuweza kuifikisha nchi yetu katika yale malengo ambayo kwamba tumeyakusudia. Kwa ufupi tu tunaona haya uchumi wa buluu huu ni matumizi ya bahari au maji ya baharini, yakiwemo maji yaliyomo katika nchi kavu, ambao mwambao wa bahari na rasilimali zilizohusiana nazo, na kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii pamoja na kuhifadhi mazingira husika. Inahusisha sekta ndogo ndogo ziliomo katika masuala haya au zilizokusanyika katika masuala ya uchumi huu wa buluu, ikiwa ni uvuvi, ufugaji wa samaki, uhakika wa chakula, utalii, usafirishaji wa baharini, nishati inayorejesheka inayotokana na bahari kama tukitumia mawimbi, jua na upepo, teknolojia biolojia na madawa, mafuta na gesi, elimu na utafiti na rasilimali nyingine tofauti tofauti ambazo kwamba zinaweza kupatikana kupitia uchumi huu wa buluu. Kiujumla wake, kama tukiutumia ipasavyo, tunaweza kuiondosha nchi yetu katika janga hili la umaskini kama vile malengo ambavyo kwamba yanatarajiwa.
Nao wajasiriamali walioshiriki katika maadhimisho hayo wamesema wamepata kufahamu fursa nyingi zitakazowasaidia kupambana na umaskini na kuwataka vijana wenzao kujiajiri wenyewe ili kuondokana na umaskini.
Siku ya leo nayozungumzia kwa furaha, kwanza nimefurahi kualikwa katika warsha kama hii kwa sababu ni nafasi adimu.
Na vile vile nafurahi kuja kujadili umaskini kuelekea katika hali ya utajiri, kwa sababu tulikotoka ni mbali sana. Tulikuwa baadhi ya vijiji tuna nyumba za udongo, sasa hivi tuna nyumba za matofali, wengine nyumba za ghorofa kama Kiwengwa. Tuna utalii sasa hivi. Mimi mwenyewe hapa nimejiajiri katika sekta ya utalii, niko kama beach boy. Kwa hiyo sasa hivi hali yangu kidogo ya maisha imekuwa vizuri. Wito wangu wajishughulishe, kwa sababu hizi fursa kuzipata sio rahisi. Kwa hiyo nawaambia vijana wenzangu wajishughulishe katika sehemu ya uwekezaji.
Kwa siku yetu hii ya leo, kwanza nitoe shukrani za dhati kwa waendeshaji wa shughuli hii kuona kwamba sisi watu wenye ulemavu tuna nafasi ya kushiriki katika kuadhimisha hii siku ya kuadhimisha kupambana na umaskini nchini. Niseme tu kwamba kupitia kongamano hili tumepata kufahamu mambo mbalimbali, kujua fursa mbalimbali ambazo zipo ndani ya nchi yetu kwa namna moja ama nyingine ambazo zinakwenda kutusaidia sisi vijana, wanawake, watu wenye ulemavu katika kupambana na umaskini na kujikomboa mtu binafsi moja moja na taifa kwa ujumla.
Kauli mbiu katika maadhimisho ya kupambana na umaskini duniani ni tujenge nguvu ya kusonga mbele kwa pamoja tumalize umaskini uliokuwepo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.